Kusema ni ya kwamba nashukuru nyinyi wanabunge kwa sababu nyinyi mlinitetea juzi. Unajua juzi nilitoka hapa na ile kitu mlinituma niende niseme ya kwamba Raila Odinga anyamaze, awache hiyo bili ifanye nini? Ipite. Si mlituma mimi? Ama mkusema hivyo? Sasa mimi nikaenda kwa National TV, nikafanyiwa interview. Nikasema mimi vile watu wa bunge walituma mimi ya kwamba hii kiti ipite ili kuwe lesson kwa Wakenya. Watu wetu waliunderline hiyo kitu wakasema GAUCHO anaongea lugha moja na watu wa Kenya Kwanza. Haya, wakaniuliza tena, na wewe leo ukiulizwa kama unaweza meet na Ruto. Nikamwambia mimi kumeet na Ruto si mbaya, si shida kwa sababu ni Mkenya na mimi ni Mkenya. Tunaweza meet, lakini ile kitu tunaweza fanya mimi siwezi meet naye kama kina Jalango, tunaenda peke yangu. Naita kama ni hapa AA, nachukua watu wawili, nachukua watu tatu, then media zote zinakuwa hapo. Tunamuuliza ya kwamba ulichukua watu ukaweka kazi kwa hizi maprotest nini, prostatal zako, chief officers, ministers, kwani hapa watu wa kijiji ama watu wa bunge hawana watu wako na qualification ya kukua kwa hizo mapost? Tena wakasema hapo, wakaunderline wakasema GAUCHO amekubali kumeet na Ruto. Wakatoka hapo. Unajua watu wetu, watu ODM hawatufungi kazi nini shida kubwa, wanatafuta tu ndogo hiyo, wana underline. Wakatoka hapo. Nikaulizwa tena, iko swali niliulizwa, nikaulizwa iko kitu niliulizwa, sijui inaweza fanya nini tena, nikajibu tena, wakachukua hiyo kitu. So on Sunday mimi after kutoka kwa hiyo interview, hiyo wiki imeisha, ilianzia kama Friday. Nikatrend Twitter, mimi ndio number 1. Napigiwa simu, naambiwa GAUCHO, inasemekana wewe umeshahama umeenda wapi? UDA. Saturday, Sunday, Saturday, Monday, nini Friday, Saturday, Sunday. Mimi nilikuwa na trend kwa Twitter. Sikuongea na sikujibu, nikasema sijibu. Mpaka siku sasa mlijibu, ndio kesho yake sasa nikatoka nikafanya nini? Nikaenda kuongea. Na unajua kitu hao watu wajui, kabla mimi niseme hiyo kitu, hiyo siku nikitoka hapa, baba alinipigia simu saa 4 usiku.
Sema.
Akauliza mimi, GAUCHO nini inaendelea? Nikamwambia baba, watu wanasema, wanabunge wameniambia ya kwamba wacha hiyo bill ipite ili Wakenya wapate adabu, ili next time wakivote wavote kwa kwamba wanakupunish wewe, lakini wanavote wakijua ya kwamba wanaweza jipunish kwa Kenya yao. Akaniuliza hivyo ndio watu wanasema? Nikamwambia hivyo ndio watu wanasema, na hata mimi ningekuwa mbunge ningevote hiyo kitu no, ndio ningevote nini yes, ili watu wafanye nini, waumie. Akaniambia hapana, huwezi fanya namna hiyo. Lakini nikamwambia hiyo ndio raia inafanya nini, inasema. So mimi kabla niende niseme kitu nilikuwa nishafanya nini, nishamwambia. So ile mimi nataka kusema, na kulingana na ule ndugu yangu amesema, huyu mbunge wangu wa Garissa ya Marsabit, hiyo vile amesema ya kwamba Raila Odinga kae awache hii Kenya watu waumie. Kama ni maandamano, isikuwe ni maandamano ya kwamba Raila Odinga ndiye ameitisha. Wacha Wakenya ndio wajiitishe, watoke nje kwa maandamano. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Wangapi wanasema ya kwamba Raila Odinga kae, Wakenya ndio watoke kwa maandamano wao wenyewe? Nataka nione kwa mkono wangapi wanasema ya kwamba Raila watu. So mimi nasema ya kwamba watu kama wako serious, then hii Tuesday Wakenya kama wanaona ya kwamba wameanza kuumia, hii Tuesday wanarudi parliament, watu wapatane pale, watu waende pale parliament, tuanze kuleta, kama ni ngumu tubebeni mamavi tuende tumwage huko parliament on Tuesday. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema hii kitu, iko watu ambao wametumia Raila Odinga vibaya. Hata wabunge wa kinao Passaris ambao walikuwa wanasema yes, eti hii mambo ya ODM mtu akikuja na nywele refu inakaa kama farasi na sauti ndogo na akue brown, eti anaogopewa, anaogopwa. Hii kitu lazima iishe. Tuko na wamama ambao wako na heshima, wako na integrity, wanaweza simama na party. Waliheshimiwa, Passaris huyu aliheshimiwa akapewa ticket, leo anasema ya kwamba yeye anasema vile Ruto amefanya nini? Amesema. Na mimi nasema na bado narudia ya kwamba saa hii wale watu wanaumia sana na wale wataumia sana ni hao watu waliimba si uchawi ni maombi. Ni watu wa kutoka wapi? Central. Ni kweli si kweli? Ni kweli.
Tumezoea kunini kulipa nyumba. Although Wakisii sasa hii wametushinda kidogo, washatupita na hii biashara yao ya maji hii, wamnamiwa wamekuja nayo mbio mbio, wameshatupita. Sisi tuko safe kulipa nyumba, unaona? Wacha Ruto ajenge hizo manyumba, hiyo manyumba anataka kujenga, ameinsist kujenga ili amalize hao watu wa Mount Kenya. Na ujue nilisema ya kwamba watu wa Mount Kenya wame control politics ya nchi hii kwa sababu wanakuanga wana control economy ya nini ya Kenya. The moment Ruto ata make sure kwamba ameweaken nyinyi mambo economically, then hamuta control hii politics ya Kenya hii. Hiyo mambo mnajitanga Mount Kenya mafia walikutana, hiyo mafia itakutana tena. Hiyo mafia itakutana huko Sugoi ama area nyingine, na hiyo ndio kitu imeanza kufanyika. So zinasema ya kwamba Raila ametumika ya kutosha. Wacha baba wewe pia utulie. Kama Yesu alipigwa tu mara moja na amekataa kurudi na alipigwa mara moja. Ni ukweli sio kweli? Kwani Yesu alipigwa mara ngapi? Si mara moja? Amerudi. Baba, umefanyiwa madharau ya kutosha muda mrefu. Umefanyiwa madharau miaka mingi. Baba, saa hii ni time ya Wakenya kupea wewe medal. Vile mama ile alisema juzi. Mama ile alisema ya kwamba Raila Odinga ile fight ambayo asha fight Kenya hii, sasa ni Wakenya wampee medal. Imefika wakati baba, kaa kwa nyumba, kunywa maziwa na viazi tamu, tulia, Wakenya wakuje wakupee medal kwa vita ambayo umepigana muda mrefu. Ni kweli si kweli? Mambo ingine ambayo mimi nalia
Sema.
ya kwamba saa hii iko vita ambayo imeanza kutokea kubwa. Niliona kwa wabunge wote ambao walivote, wako vote, wengine wakakuwa hawakukuwa. Kwa headline niliona Babu Owino ndiye amewekwa. Sijui kama mliona hiyo kitu. Babu Owino ndiye aliwekwa, na hata zaidi ambayo ni chairman ya party ambayo anatishianga watu, yeye hakuwekwa kwa gazeti. Na yeye ndio kuna mwili paa ambaye angejaa nation vizuri. Hakuwekwa. Ni Babu Owino alifanywa nini? Aliwekwa. Last week mimi nimepigwa ya kwamba nimetoka UDA. Mimi natoka wapi? Mimi natoka kwa kaunti gani? Natoka wapi? Migori iko wapi? Iko Nyanza. Babu Owino anatoka wapi? Babu anatoka Siaya. Babu anatoka Siaya. Babu ni wa Siaya. Unaona? Na saa hii yeye pia anapigwa ya kwamba ni kama anaenda wapi? UDA. Mimi nauliza jamani, na wale wanatuandikia hizi kisungu refu ni Wajaluo ndio wanatumika kutupiga. Unajua walisoma na kazi ikakosekana, sasa kazi yao ni kisungu nyingi kwa Twitter kuharibu jina yetu. Sasa zile hizi tribes zingine wanajipanga, sisi wanatupiga. Mimi nauliza jamani, sasa ile unataka Babu Owino rudi chini, unang'ang'ana na GAUCHO rudi chini, na GAUCHO ndio wako vocal na wanaweza simama na stand ya watu wa Nyanza na Western. Unang'ang'ana urudishe Babu chini, urudishe GAUCHO chini, uweke matope kwake. Raila Odinga ukatai ukubali. 7 years ama 10 years kutoka leo mali tumesimama, hata kuwa kwa senior sasa serious. Wakina nani watasimamia hao watu? Nani watapigania, watakuwa sauti kwa hao watu? Kama hao watu wengine ambao mnaweza kutupaka matope, nani mnataka kuna nini? Juu kama ni Opiyo Wandayi, sauti yake sidhani kama yeye pia 4 years atakuwa na sauti ya kuongelelea sisi. Ni ukweli si ukweli? So mimi naambia watu wetu, hata Yesu Kristo akienda kurudi, aliangalia wakina Petro wakimwangalia na huruma. Akauliza wakina Petro, nini mnalia namna hii? Kwa nini mnalia mimi na huruma na hivi? Wakamuuliza, Rabi, sasa unaenda na unawacha sisi na nani? Naambia hapana. Mimi naenda lakini natumia nini mtu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ambaye atafanya nini? Atawalinda na atawaguide. Ni kweli si kweli? Huyo ni Yesu Kristo amepromise wakina Petro anatutumia Roho Mtakatifu ambayo iko mpaka leo. Yesu tujakutana na yeye lakini tunajua yuko. 1992 Raila Oginga Odinga amelose election to Moi. Akakuwa number 3. Yeye Moi number 1, Matiba number 2, Oginga Odinga number 3. Ni kweli si kweli? Oginga akastuka juu election ya 1992 Oginga alikuwa sure anaenda kuichukua. Ambayo mtu ambayo alikuja kuvunja, alienda kuvunja dream ya Oginga Odinga ni Martin Shikuku. Moi alicheza tu kitu kidogo tu, hakuna kitu alipea Oginga na hakuna kitu alipea Martin Shikuku. Akaweka mixed trust between Martin Shikuku na Oginga Odinga.